Mungu anaelewa siri. Na leo hii nimepata kawazo, uanze mwanzo mpya. Tengeneza pamoja na Bwana ili Mungu akutengeneze wewe. Unaweza ukasema ya kwamba mafigisu yote yaliyokuwa ndani mwangu na kila aina manunguniko yaliyoko ndani mwangu ambayo yamekaa kaa ovyo ovyo tu, ninayazika katika Shilo hii. Katika hii Shilo mimi natangaza mwanzo mpya. Nimehangaika siku hizi, nimekuwa nimekaa mpaka nimekuwa kama nusu mganga wa kienyeji. Bundi akilia nasema kuna tukio, jicho likicheza kwa chini kuna jambo, mdomo ukicheza kwa chini nitagombana, mkono ukiwasha nitapata hela. Mbona hujajenga nyumba mpaka leo? Yaani wewe unakamata vitu vidogo vidogo tu. Mkono umewasha utapata hela ya bati hapo. Na shetani kwa sababu yuko very smart anacheza na mawazo yetu. Kwa sababu sasa chini leo kutakuwa na ugomvi mkali kweli leo. Ikitokea ndio maana ulikuwa unawasha, si umetabiri mwenyewe. Nenda kwa madaktari wakueleze kwa nini mlikuwa mnacheza, watakwambia damu haipiti vizuri, unahitaji oxygen kwenye mwili. Sema amina. Kuna vitu vingine tunavibatiza wenyewe kwa sababu ya utamaduni. Wazazi wetu walikuwa wajui, walikuwa wanakwenda kwa ishara, lakini leo hatuendi kwa ishara. Leo tunaongozwa na Roho wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Acha kuwa mganga bubu wa kienyeji, unatembea na mashaka, upepo kivuma tu, kuna nini huko? Unaona jicho linacheza upande huu, linacheza upande huu, haiendi namna hiyo. Hiyo ndio miungu nataka uizike leo, ili Mungu apate nafasi ya kukutabiria kiuno chako. Nani anayejua unakwenda kuzaa mainjinia? Nani anajua kwamba unaenda kutoa madaktari? Nani anajua unaenda kutoa makamanda? Mtu mmoja aseme amina, glory. Kwa maana iko neema, iko neema. Mtu mmoja aseme neema. Yakobo uaminifu wake, Mungu akaja akasema naye, mimi ni Mungu Mwenyezi. Sema amina. Mimi ni Mungu nini? Mwenyezi. Ninapenda sana nikusoma huu mstari mwenyewe. Anasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka, akambariki kutoka, akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israel litakuwa jina lako. Akamwambia jina lake Israel. Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi kubwa la mataifa watatoka kwako, wafalme watatoka viunoni mwako, na nchi hii niliyowapa Ibrahim na Isaka nitakupa wewe. Akapewa kwa mara nyingine, new beginning. Ndio haya unaona yanatokea Mashariki ya Kati hivi sasa. Huwezi ukakaa tu na title deed ya zamani, huwa zinafanyiwaga marekebisho. Anasema nitakupa tena wewe, na kiuno chako kitatoa wafalme. Kwanza akamwambia jina lako litaitwa nani? Israel, utaitwa Yakobo tena. Alafu akapewa mtiririko. Wewe umeshabadilisha majina mara 8, ulipewa mtiririko upi baada ya kubadilisha jina? Mimi naitwa Josefu, baadaye anakuja nabii tu, kwanza leo utaitwa Joshua. Baada ya kuitwa Joshua, mtiririko nipe? Hakuna mtiririko. Acheni mambo ya uhuni. Huyu alibadilishwa jina na akapewa mtiririko wa lile jina. Kuna A, B, C, D. Ndio maana lazima umgoje Bwana. Bwana change hatima yako. Anamwambia jina lako hautaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Alafu unakwenda kuzaa wafalme. Na hii nchi nimekupa kwa mara nyingine, nchi ya baba yako Isaka na nani? Ibrahimu na Isaka nimekupa kwa mara nyingine. Yaani Mungu akaiconfirm mara ya pili. Alafu kiuno chako kitazaa wafalme. Alipewa jina, alafu na baadaye akapewa mtiririko wa jina. Wewe umeshabadilisha jina mara 8. Mpaka jina la ukoo umefuta, mtiririko uliopewa mwingine ni upi?
Ni upi? Mimi naomba Mungu akaseme na wewe. Yaani Mungu akupe mtiririko, sema amina. Ninaona kuna jambo jema linatokea kwenye uzao wa tumbo lako mama. Ninaona kuna jambo jema linatokea kwenye uzao wa kiuno chako baba. Lazima kiuno chako kizae watu wema, sema amina. Na wala kisitoe majambazi. Mpe Bwana makofi, glory. Kwa maana yeye anaangalia kiuno. Na Mungu akikubariki hakuna anaweza kuondoa baraka hizo. Na mwanzo mpya sio kwamba unangojea mpaka iwe tarehe 1 mwaka mpya nataka nianze upya. Hapana, kila moja mwanzo mpya unakuja na wakati wake na ishu zake. Ndio maana tunaona mwanzo mpya ambao Mungu alimpa Noa. Tunaisoma hiyo katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 7, ambapo anazungumzia juu ya Nuhu alipopewa mwanzo nini mpya, baada ya nchi yote kuwa na gharika na mambo yakawa magumu. Mungu asema sasa nakupa mwanzo nini mpya, yeye na watoto wake. Nisomee mtumishi.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka.
Asante, asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona juu ya mwanzo nini mpya. Mungu anampa mwanzo mpya watoto wake wote, anawaeleza jinsi gani kitakachotokea baada ya kutokea tafrani kubwa kwenye familia. Hii inawezekana umetoka kwenye familia ambayo ushirikina ni mwingi, vifo viko vya kila aina. Una uwezo wa kuanza mwanzo mpya leo. Mwanzo mpya unakwenda na matukio yanayokukabili. Hakuna tarehe maalum. We unaweza kuelewa umetoka wapi na unakwenda wapi. Biblia imesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe nini? Kipya. Kuna tarehe ya kuwa kiumbe kipya. Iko tarehe ambayo mtumishi wa Mungu Lukumai alikuwa kiumbe kipya. Tarehe yake na tarehe yangu ni tofauti. Tarehe yake na Madoshi ni tofauti. Kila kitu kinakwenda na mwanzo. Mimi naomba leo ukapate kubadilika, kuna kitu kitakwenda kutokea. Mwanzo mpya. Hata Mungu akamwambia Joshua wakati Musa alipokufa, akamwambia kitabu hiki cha Taurati kisiondoke kwako, ukalishike neno hili, ukatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha njia yako na utafanikiwa sana. Ulikuwa ni mwanzo nini? Mpya. Ninamwomba Mungu katika Shilo hii ukaanze upya, na chochote ambacho kilikuwa kimekwama kwako ukapata kwenda kukipokea. Matatizo yote ambayo yalikuwa yanakabilia kwenye familia, Bwana akayasimamishe leo. Magonjwa yote yaliyokuwa yanakunyemelea, Bwana akayasimamishe. Bwana akakupe mwanzo mpya. Bwana akakupe mwanzo mpya. Lakini kumbuka kuweka vinyago vyote chini. Chini. Kuna kitu kingine mimi napenda, yani wakati mwingine huwa nawashangaaga mlima wa moto. Sema amina. Mwembe hauwezi ukatoa machungwa na mchungwa hauwezi ukatoa limao. Lazima mfanane na mchungaji wenu. Lazima mfanane. Kama Mungu amemfanikisha mchungaji wenu, haleluya, alafu na wewe umechoka vibaya, liko tatizo la network. Liko tatizo la nini? La network.
Ukienda kwenye kanisa lote, kama mchungaji ni mpiga picha na waumini wote wanakuwa ni wapiga nini? Picha. Nakueleza, nimefanya research hiyo. Kwa nini msijifunze kwa mama yenu? Basi wewe ni mtoto mtukutu. Ndio maana nataka uanze mwaka mpya. Uanze mwanzo nini? Mpya. Neema ya Bwana iwe juu yako na Bwana aende akakufanyie makubwa. Kwenye swala la familia, Mungu akaanze mwanzo mpya. Kwenye swala la afya, Mungu akaanze mwanzo mpya. Hata kama ulikuwa umekwisha, watu wanasema unakwenda kuondoka. Ukilielewa neno hili, ugonjwa huo hautasimama mbele zako. Kwa maana Mungu yuko tayari kuanza na wewe. Utakaposema tu vinyago vyangu vyote mimi naweka pembeni, ninakuangalia wewe Jehova. Yeye ni mwaminifu. Nitatoa mifano miwili tu ili kuweka msisitizo kwenye hili. Unafahamu kuna watu wawili huwezi ukawadanganya maishani mwako juu ya maisha yako na ujanja wako. Watu wawili huwezi kumdanganya. Huwezi ukamdanganya Mungu mbinguni, alafu huwezi ukajidanganya mwenyewe kwa sababu unajielewa. Ndio maana kuna wakati unaweza ukatembea namna hiyo unacheka mwenyewe, hivi kweli nimeokoka mimi? Yaani unacheka mwenyewe. Ukiona wengine unawashangaa, hivi kweli nimeokoka mimi? Unajielewa. Mungu huwezi ukamdanganya na wewe mwenyewe huwezi ukajidanganya, unaelewa ukweli. Ila unaweza ukajificha kwenye pambio, sema amina. Yawe yawe yaba naba, lakini ukweli unauelewa. Mimi naamini utakapoweka mwanzo mpya leo, kuna mbingu inakwenda kuachia. Mbingu inakwenda kuachia. Katika ugonjwa wote mzito ambao unasema nimehangaika, nimehangaika, unahitaji mwanzo mpya. Sema amina. Kwa maana ninajua mwanzo mpya ukiupata, hata kama madaktari wamesema ya kwamba siku zako za kuishi zimehesabiwa, hii hali ya ugonjwa wako hauna tiba, mimi nakwambia suruali itapanda yenyewe, kwa maana Mungu anaheshimu mwanzo mpya. Alafu atakiangalia kiuno chako kitoe watu wenye sifa. Sema amina. Yakobo hakuomba kuzaa wafalme, lakini Mungu alimwambia kwamba kwa mwanzo huu na kwa ibada hii na kwa kuweka mizimu yote pembeni, unakwenda kuzaa wafalme. Unakwenda kuzaa wafalme. Sasa chagua leo ni nani utakayemtumikia. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sio sauti mwanangu, ni kuvua mikoba yote. Mikoba yote kuivua.